Kilichomponza ufala kujiona simba kumbe swala, badala kusaka miamala.
Hey. Kumbe swala.
Sasa yeye alisaka miamala. Yeye miamala alisaka baada ya kuwasha sana kipindi kile.
Eh?
Unajua hizi vilabu vikikusaini sisi ndio kunapatia, kuna terms zinakuwa.
Terms, yeah. Uko sahihi.
Yani ta ta ta, yani pesa zao zile ukisikia dola 100,000 mtu upewe hiyo dola 100,000 shehe.
Dusko dusko.
Unaweza kaambia bwana si miaka miwili, mwaka huu utachukua 50, mwaka unaofuata 50. Lakini 50 ya mwaka huu kwanza unaweza ukapigwa na 15. Alafu sasa hiyo 35 hiyo ndio sasa hapo mkaanza tena bwana yeye ukaikwa 5,000, na mara yeye 15 mpaka inaisha. Sasa mwamba kweli alipokuja hapa fresh mpango mzima nini kweli akasaini nini. Basi kuna vipengele wakaekana nini fresh mpango bei gani kiasi fulani, akachukua mte wake bana robo kidogo kama bakia tutakumalizia msimu huu, afu na msimu unaofuata pia ukifika tutakumalizia. Sababu pia tunaangalia pia na afya yako pia performance yako ni tabia yako, hivi vitu vingi nao anaviangalia yeye. Kweli mzee akautekenya vizuri tu. Kuutekenya sio tena ilikuwa tena ndo anaibeba timu wakati ule mgongoni. Sasa alivyoona sasa matimu ishiko hapa mpango mzima nini, akabidi mikakati sasa ndio swala la kusumbuana katika huo mtee sasa. Miezi inasogea afu mambo hayaelewi. Akipiga simu anaambia ngoja unajua Binti Suleiman bado hajawasiliana na wakati huo Binti Suleiman alikuwepo.
Afu huyu Bin Suleiman alikuwa kauzu. Hey.
Alikuwa Binti Suleiman ambaye bado hajawasiliana na Ambangile. Sasa ika kiburi sasa kile. Na unaambiwa katika kitu ambacho anacho yule bwana kiburi. Lakini kwa ajili ya maslahi yake.
Ah.
Akaona kumbe utujue wewe ndo ama tu jipu.
Takaribisha Tanzania.
Sio kishokola jipu sasa kukimbia.
Asa jipo alikuwa lenyewe.
Sasa ajipu lenyewe alitumbuka au msao akakao kidogo ile. Sasa hiyo kutumbuka
Kwa muda. Si ilionekana hadharani kabisa.
ile kimemo. Kimemo unakijua.
Nakijua sinapitishwa chini kile.
Punguze makali na hicho.
Ah, wewe. Da. Ila sio nzuri bana hii.
Sasa ndio mpunguze makali ile.
Asicheze.
Ndio unavyoona mpaka leo atangaze. Ya nini mpunguze makali tu?
Benchi tu. Benchi, benchi, benchi.
Kwa sababu hakunaga kitu kama cha duniani. Kuna mpaka zile game muhimu, kuna muda unajua unaona kwamba anaweza mbona anahitajika hapa. Acha hiyo, kuna moja ndio nikupe hiyo. Kipango kikosi cha pili tupu na yeye hayupo.
Ah, wapi?
Aya.
Hiyo ilikuwa nje.
Fuatilia hiyo.
Nje.
Hapa hapa tena hiyo ilikuwa na mechi muhimu hiyo msimu ulioisha huo. Ulikuwa na mechi muhimu yani katika mkoa huo mmoja, kwa mechi hizi mbili, mkoa huo mmoja. Hapo ndo nafungulia watu. Mkoa huo mmoja. Kwa mechi hizo mbili.
Nyanda za juu kusini.
Ikabidi sasa sababu mechi muhimu ilikuwa hiyo inayofuata. Wale mastaa wote wakapumzishwa.
Pumzishwa.
Wakapangwa pata sote.
Wapi?
Mpaka pata sote pia hayupo. Pata sote hayupo. Haya, jifikirie. Kwa sababu anaweza hiyo pata sote unajua bongo. Unamjua mwambo ile. Akatungwa tatu. Mashabiki utaambia akona hapana.
Inabidi arudi. Tuambiaje? Na uwezo wa kuchukua tatu anao.
Akaambia tunajua kocha please hiyo pata sote.
Lakini ili vuguvugu unaliona. Si anauliziwa.
Naliona shehe. Watu wanauliza lakini unajua ile unayokuuliza ile unajua zile lakini
Watu waliokuwepo wanauasha sasa
hii unajua kuna vipengele vipo.
Ngoja utokee ukame.
Unajua kuna vipengele vipo unajua Watu wanajua kubania wapi. Unajua hii ilivyo hii. Hata tukiamua kuku skip ile. Kwamba makubaliano silikuwa hivi mbona hatuoni. Kwa hiyo inakuwa kama kigezo nampa mabomu kocha Ambangile. Mabomu ndo anakuwa umeavaa.
Ndio umevaa ndio.
Kumbe nyuma kuna giant imetulia zake.
Kwa anauliziwa kocha, kocha.
Chezea laptop tu.
Kocha anatuzingua, kocha anatuzingua.
Ndio sasa wewe mfano ukiangalia pale utasema nani mwenye tatizo?
Kocha anatuzingua, kocha anatuzingua. Ni kocha moja kwa moja anasema kocha.
Ukitazama wewe.
Sababu mwenye namba yake anazurura.
Na uzuri maneno yangu aisha kuthibitisha mtu mmoja hapa nyuma aliyathibitisha. Kumbuka? Kama mtu anaweza kaenda mazoezini namna hii akatulia na kuti lake akaangalia namna hii akafa akauliza hichi ndio kikosi gani? Kwamba hicho cha kesho Kwa nikupe hiyo moja na kumalizia mwisho. Ndio ujue vimemo vipo. Kuna mechi hiyo ilikuwa anacheza hiyo mechi hiyo ilikuwa hiyo timu ilishinda 3-2 ilishinda. Shinda 3-2.
Goli moja lilitokea tatizo, nitakupeni kodi tu. Tatizo walilalamika wapinzani kama mpira ulikuwa ushatoka, utakiwa mpira kurushwa.
Ndio. Toka.
Hiyo lakini sio msimu huu, misimu mitatu nyuma hiyo.
Unajua aliandika makala mpaka baba.
Na mpaka katika ndefu ya hiyo mechi sasa. Hiyo mechi unaambiwa mwalimu huku mazoezini sasa huko. Timu iliyoshinda sasa. Kwenye kikosi kiungo ambaye sasa hivi hayupo sasa hivi. Alikuwa hayupo kwenye kikosi. Na hata walionevaa wale hayupo. Ehe. Achafanya kiungo ikatwangwa simu kwa mwenyewe mwenye kutoa mtei sasa yeye kataa.
Du. Bwana.
Vipi? Ah, fresh. Kesho kama kawaida, ah mimi sipo. Unajua kuna zile kodi zile. Kesho mwanangu akamwambia, ah mimi sipo. Kajezi sivai.
Watu washangaa.
Ah, mbona players wa mna anafanya warm up siku ya game. Kwa mwana kiungo anapasha. Huyu si hayupo kwenye 18 huyu. Ah, kiungo anapasha siku ya game naambiwa. Na ile pasi salitoa, ile pasi ilipiga ndefu kabisa upande ndo ukatoka ndo jamaa akapiga mtungi.
Kae.
Kwa hiyo ipo hiyo.
Do.
Watu sasa hivi wanakaa tu, yani wanakucontrol. Sio kwamba sio makapelo manini, wanakucontrol kama kawaida. Hata ukimtaka mzungu mwenzio, watu vimo vinapenya tu. Hata kwa doctor.
Da.
Master. Akupa mzungu afu lazima waweke Swahili, lazima Swahili awepo pale. Ali lazima msaidizi atakuwepo, hata manager.
Lazima. Lazima.
Lazima akate maji tu ile. Muoneshe.
Hata Kiswahili cha Kenya lazima.
Una studio X. Afu na ndo unapoema.
Sports Arena.